Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Karibu tena katika siku hii ya leo ambayo Mungu ametupatia kibali mimi na wewe. Tuendelee kuishi katika imani, tuendelee kuishi katika kusudi ambalo Mungu ametuumba kwalo. Basi siku hii ya leo Ijumaa, ambayo ni siku njema sana kwetu, niombe tuungane pamoja katika matafakari haya mafupi ambayo tunakwenda kuyatafakari hapa. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama katika chaneli yetu hii ya St. Alban's TV, nikusihi sana mtu wa Mungu uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mafundisho haya yaendelee kukujenga, umtambue Mungu, umjue, umpende na ukamtumikie. Basi kwa majina mimi naitwa Meshack Nyerere Pius, ni padri, namtumikia Mungu katika kanisa Anglikana Tanzania, Diocese ya Dar es Salaam. Tunamtumikia Mungu katika mtaa Mtakatifu Yakobo hapo Mbagala Kuu. Nikusihi sana ungana nasi katika mafundisho haya ili uweze kuimarika. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa siku nyingine hii Ijumaa ambayo umependa sisi tukutana nao tujifunze maandiko yako haya matakatifu. Lakini tunakuomba sana, wewe Mungu uwezaye kutujibu, wewe Mungu uwezaye kutuponya, wewe Mungu unayetuhuisha katika mazingira mengi sana sisi na familia zetu. Tukuombe sasa katika mafundisho haya pia, Roho wako Mtakatifu atufundishe kwa lugha nyepesi sana tuweze kuyaelewa mafundisho haya. Anza nasi Mungu, maliza nasi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mtu wa Mungu, leo ni mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa nalo toka siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Lakini zaidi sana tulikuwa tukiangalia kwa habari za sababu za kutokujibiwa maombi. Najua kuna maombi mengi umeyaomba sana. Kuna mengine umeshajibiwa, lakini pia kuna mengine hujajibiwa. Sasa swali ambalo mimi najiuliza, huyu Mungu uliyekuwa ukimuomba, kwa nini amejibu mengine alafu mengine hajajibu? Ni Mungu yuko likizo kwa sasa? Au maombi yako hayakufika popote kwa sababu ulikuwa ukiomba ndani na ulikuwa umefunga milango? Hapana. Ila kuna sababu ambazo zimefanya haya maombi yako inawezekana yasiweze kujibiwa na Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye utaratibu. Na kwa sababu ni Mungu mwenye utaratibu, anatamani kila kitu kifanyike kwa utaratibu. Anatamani kila kitu kifanyike kulingana na maelekezo ambayo ameyatoa. Na kupitia maandiko matakatifu, kupitia Biblia hii, hii ndio yenye maelekezo yote ya namna gani unapaswa kuishi hapa duniani. Sasa tuliishia kwenye sababu ya 5, na leo tutaendelea kwa kadri Roho Mungu atakapoweza kutupa nafasi, tutafika sababu ambazo kwa wewe itakuwa msaada kwako. Sababu ya 6 inasema ni upungufu au kukosekana kwa imani, na hiyo tunaipata kupitia Mathayo 17 aya ile ya 19. Tutaisoma Mathayo 17 aya ya 19. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambieni, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Na natamani asubuhi ya leo useme hakutakuwako na neno lisilowezekana kwangu. Yaani kila neno kwako liwe neno ambalo linawezekana. Kwa nini? Kwa sababu umeshaamua kusimama na Kristo. Tunaposema kwa habari ya kukosekana au kupungua kwa imani, yani upungufu au kukosekana, yani mambo mawili tofauti. Kukosekana maana yake hakuna imani ulionayo wewe, ila upungufu una imani ile imepungua.
Kuna kiasi ambacho Mungu akiangalia level ya imani ulionayo haitoshi kufanya kitu. Haitoshi kuambia mlima ondoka. Naposema mlima sio mlima unaoona hapo mbele yako. Haitoshi kuliambia jaribu ulionalo ondoka. Imani ulionayo haitoshi kuambia ugonjwa ondoka. Ndio maana unaposhindwa kuambia ugonjwa ondoka, unachukua hatua ya kusema ngoja niende kwa padre fulani, ngoja niende kwa nabii fulani, ngoja niende kwa mtume fulani. Kwa sababu gani? Imani ulionayo imepunguka, yani ina upungufu, haijitoshelezi ya kufanya wewe uwe na mamlaka ya kusema sasa na kukemea wewe ugonjwa, kuanzia leo ondoka. Kwa hiyo upungufu au kukosekana kwa imani ni sababu mojawapo inayofanya wewe na mimi tushindwe kujibia maombi yetu. Sasa lazima uangalie katika haya mambo mawili, kukosekana au kupungua. Kwako ni kwamba haipo kabisa, imepungua, yaani imekosekana, au ilikuwepo lakini imepungua. Na ni vitu gani vimeweza kupunguza imani yako? Lazima uangalie ili ujazilishie imani yako na baadhi ya mambo yapate kupata nafasi kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine ambalo natamani pia tuweze kuliangalia, ama sababu nyingine, kutokuwa na bidii ya kuomba. Na katika hili eneo wengi wanaangukia hapa. Ameomba jana, ameomba leo, ataomba kesho. Alafu akishaona ni kama kuna ukimya, anatulia. Sasa hana bidii tena ya kuendelea kuomba. Kutokuwa na bidii ya kuomba ni shida sana. Hii ni sababu kubwa na ni mbaya kwa Wakristo. Usipokuwa na bidii ya kuomba, usitegemee kupata matokeo chanya katika maisha ya imani ulionayo. Ombeni bila kukoma. Yaani lazima uweke bidii katika kuomba. Na hili tutalisoma kwenye maandiko matakatifu ambayo inaweza kuwa ni ushahidi kuweza kusapoti hii sababu. Yakobo 5:16. Yakobo 5:16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye bidii, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Inawezekana umeomba kwa kipindi ili upate kazi, baadaye ukaishia njiani. Haujamkomoa Mungu, umejikomoa. Inawezekana umeomba ukasema umeomba sana, hauna haja tena ya kuomba. Haujamkomoa mchungaji wako wala nabii wako wala padri wako wala askofu wako, umejikomoa. Kwa sababu kama unajua una haki, haupaswi kuishia njiani katika maombi. Unapaswa kuendelea katika kuomba. Unapaswa kutokata tamaa. Ukiwa ndani unapaswa kuomba, ukiwa chumbani unapaswa kuomba. Kama ni sebuleni lazima uombe, kama ni kazini lazima uombe, hata kama ni shuleni lazima uombe, kwa sababu unajua una haki, na kwa sababu una haki, mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Inawezekana umeshaenda kwenye vipindi vya maombi kanisani, baada ya mwezi mmoja anasema siendi tena kwa sababu hakuna majibu ambayo nimeyapata. Haujamkomoa kiongozi wako wa jumuiya, haujamkomoa kiongozi wako wa kikundi cha maombi, ila umejikomoa mwenyewe. Nataka nikwambie, lazima uwe na bidii katika kuomba ili Mungu apate kushughulika na mahitaji yako. Yafaa sana kwa mwenye haki akiomba kwa bidii. Ukitambua ni mwenye haki, lazima uombe kwa bidii. Hii ni sababu mojawapo. Lakini sababu nyingine ambayo imekuwa pia tishio kwetu, inatufanya tushindwe kujibiwa, ni kuishia njiani. Kuna utofauti hapa, kuto kuomba kwa bidii na hii kuishia njiani. Na hapo kwenye kipengele cha kuomba kwa kuto kuomba kwa bidii, kuna mwingine tulikuwa tunaona watu wengi ameandika maombi ukutani, yeye inapofika kipindi cha kula ananyoshea kidole tu Mungu, kama unavyoona pale. Kipindi cha kulala, kwa sababu hana bidii ya kuomba tena, amechoka na kazi, amechoshwa na maisha ya mahusiano, amechoshwa na magonjwa, hana bidii tena ya kuomba. Sasa ameshaandika maombi yake yako ukutani, anapokwenda kulala anaambia Mungu, kama nilivyoandika pale. Hapana. Kwa sababu una sauti ya kusema neno, sema neno kwa imani, na Mungu wetu ni mwaminifu sana, atakujibu kwa wakati. Kuishia njiani ni sababu mojawapo, na kwa leo tutaishia katika kipengele hiki ambacho ni kipengele cha 8.
Kuna maombi mengi yanahitaji mwendelezo. Yaani siku ya kuacha kuomba ndiyo siku ile ambayo labda Mungu alipanga kufanyia muujiza wako, alafu wewe ghafla ukaishia njiani. Kwa mfano, Musa alipochukua Haruni na Huri wakapanda mlimani ili wamuombee Yoshua aliyepanga kupigana vitani. Siku ambayo Musa alipaswa kusimama kuomba ndio siku Yoshua, ilikuwa ni siku ya Yoshua kumaliza vita. Yaani maana yake kama wale ambao walikuwa wakimtegemeza katika maombi Yoshua wasingemtegemeza tena, wangesema kwamba sasa inapaswa tuishie hapa, ile vita Yoshua isingekuwa na ushindi. Isingekuwa na ushindi. Na inawezekana leo kuna majibu ambayo unayapata, kuna vita umeishinda kwa sababu kuna watu wanakutegemeza hapo ulipo. Kuna watu wameshasema kwamba huyu tutambeba katika maombi kwa nyakati zote. Hata kama alifanya dhambi hii, hata kama alifanya kosa hili, lakini tutambeba kwenye maombi kwa sababu tunahitaji apate ushindi. Ushindi wake ni ushindi wetu. Ushindi wako wewe leo ni ushindi wa kanisa la Kristo. Ndiyo maana muda wote, iwe usiku iwe mchana, tutakuweka hapa kwenye maombi, ili kama ni vita ya mahusiano, kama ni vita ya uchumi, kama ni vita ya kiroho, uweze kupata ushindi. Na utakapopata ushindi, ndio mwanzo wa kanisa kupata ushindi katika Kristo. Kwa bahati mbaya sana, Musa alipochoka kabla ya vita kuisha, katika haya maombi yake ingeleta shida kwa Yoshua. Ingeleta shida kwa Yoshua na angepigika vibaya sana. Na nikusihi tu wewe ambaye unamwombea ndugu yako, unamwombea mke wako, unamwombea mume wako, unaombea watoto wako, usiishie njiani katika maombi. Endelea kuwaombea. Na sisi ambao tunawaombea ninyi, hatutaacha kuwaombea, hatutaacha kuwakumbusha kwa habari ya kutokuishia njiani. Lazima tukumbushane ili kila mmoja kwa nafasi yake anapomtegemeza mtu asimame akiona kwamba ni wajibu wangu kumtegemeza huyu mtu katika maombi. Nitakaposimama nisipomwombea atapigika vibaya sana kule. Mungu akusaidie sana. Ukiishia njiani ukashindwa vita, utaliaibisha kanisa. Ukiishia njiani ukashindwa vita, utamwaibisha pia hata yule anayekuombea. Lakini katika sababu hizi ninaamini kabisa kuna mtu ambaye Mungu alikuwa amemkusudia katika sababu hizi 8. Na tukipata kibali pia tutaendelea siku zinazokuja, lakini kwa leo tuishie hapa ili Mungu akukumbushe ni mahali gani ambapo umeshindwa kutimiza wajibu wako. Kama ni kuishia njiani, usiishie njiani tena. Kama ni kutokuwa na bidii ya kuomba, yani lazima uongeze bidii ya kuomba tena. Kama kuna kipindi uliomba vibaya, usiombe vibaya tena. Kama kuna kipindi uliomba nje ya mapenzi ya Mungu, usiombe nje ya mapenzi ya Mungu tena. Kama kuna kipindi dhambi yako imekuwa ni dhambi ambayo haina toba, nataka nikwambie bado kuna nafasi ya kwenda kutubu ili Mungu akuone ukiwa mweupe, akutendee muujiza wako tena. Siku ya leo ni siku ambayo tunakwenda kuhitimisha katika kipindi hiki cha baadhi ya sababu za kutokujibiwa maombi yako. Lazima uangalie ni mahali gani ambapo wewe umeshindwa kusimama imara, wewe umeshindwa kufanya kitu kwa nafasi yako na Mungu aweze kufanya kwa nafasi yake. Mungu akutetee, Mungu akutangulie. Tuweze kuomba kwa ajili yako, tuombe kwa ajili ya zile sababu ambazo kwako zimekuwa kikwazo, zisiwe kikwazo tena, ili Mungu aweze kujibu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na kuomba kwa ajili ya kanisa lako, na kuomba kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Mungu tunapowaangalia wao tunauona ushindi wa kufa kwa Kristo. Tunapoangalia wao tunaona ushindi hata katika mateso ambayo wanayapitia. Tunapoangalia wao tunaona ushindi wako Mungu unaonekana kwao. Hata kama wao hawaoni ushindi, lakini bado sisi tunaona ushindi kwao. Hizi sababu ni miongoni mwa sababu chache tu kati ya nyingi ambazo Mungu ametupatia. Lakini unatamani sana tuombe kwa bidii. Unatamani sana tusiishie njiani katika maombi. Unatamani sana tutembee na wewe katika kweli yako. Unatamani sana tunapoomba tuombe kitu sawa sana mapenzi yako. Unatamani sana tunapokulilia Mungu tukulilie katika roho na kweli, ili Mungu upate kufanya kwa sehemu yako. Na kuomba kwa ajili ya upendo wako hawa ambao Mungu anafuatilia mafundisho haya, ukawabariki na kuwalinda, ukawape ulinzi tena, ukawaongoze tena katika kweli yako, wasimame na wewe, ukawabariki kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Barikiwe na muwe na siku njema.